Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Ndugu Waislamu, bila shaka tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Kwa wale vipenzi wa Bwana Mtume wanauita mwezi huu Rabiul Anwar, shahru maulidihi sallallahu alayhi wasallam, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, mwezi ambao Waislamu wengi katika pembe yote ya dunia wanasherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumsifu na kumswalia na kusoma sera yake na kumtangaza. Na sisi tumeonelea tusiache nyuma katika kumsherehekea Bwana Mtume na kumsifu japokuwa kwa uchache, ili na sisi tuingizwe katika lile kundi linalomuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ka'ab ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokelewa na Ka'ab ibn Malik radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, idha surra istanara wajhuhu, anapokuwa na furaha uso wake hutoa nuru, anapokuwa na furaha uso wake humeremeta kwa nuru. Kaannahu qit'atu qamarin, kana kwamba uso wake ni kipande cha mwezi unavonawiri na kutoa nuru. Hivi ndivyo ulivyokuwa uso wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, tuweni na nyuso zenye furaha na tabasamu kwa wazazi wetu na kwa wake zetu na kwa watoto wetu. Dunia hii tunayoishi ni dunia ambayo haihitaji makasiriko wala hasira, kwa sababu chanzo ya magonjwa na balaa ni hasira. Ndio Waswahili wakasema hasira ni hasara. Tuzingatieni haya tuliyoyasema. Wa kullu amin wa antum bi alfi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.